Umma utambue, mbingu zisikie na ardhi iseme amina, kwamba ninampenda sana.
Yes, naweza kusema nashukuru wewe kwa sasa hivi uliofungua hii video kwa kumtazama na kusikiliza sauti ya Planta Media ambayo inarushwa moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. E bwana, kwa nini nimekitanguliza hiko kipande kwanza kifupi? Kwamba kabla sijakupa video kamili ambayo ina takribani kama dakika 3 hivi, nilitaka usikie kwanza hiko kipande, adhani nikupe ufafanuzi ili utakapoangalia usiwe na sehemu yoyote ya kuniuliza swali. Kwa sababu gani tumeandikwa hiyo title? Kwa sababu gani tumekupa huo uchambuzi? E bwana, kwanza tupate katangazo ketu, ka intro ketu kidogo. Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Yes, naweza nikasema kwamba msanii wa muziki wa Injili Tanzania, dada yetu mkongwe wa soko hili Rose Muhando, ambaye alitokea katika dini ya Kiislamu na akasilimu au akabadilisha dini na kwenda sehemu ambako alihisi moyo wake ni sahihi, na akahamia katika dini ya Kikristo na kuanza kumtumikia Yesu ipasavyo kwa kuimba nyimbo nyingi za Injili. Basi nikurudishe tu nyuma wiki moja ama mbili zilizopita hivi kwamba Rose Muhando alikumbwa na tatizo la mapepo na zimetokea shukma nyingi, mwingine akisema ni madawa ya kulevya, mwingine amerogwa, mwingine nini, lakini kwamba sisi tunaangalia tulichokiona kwamba Rose Muhando tumeona katika kanisa live akitolewa mapepo, na hiko ndiko ambacho tunakijua, nyingine zote ni uvumi na ni tetesi. Basi kabla sijakusogezea hiyo video ambayo itaonyesha Rose Muhando akiwa anaongea maneno matamu, maneno mazuri kwa watu na pia kwa huyu kijana hapo unayemuona mbele, basi kwamba nikuchambulie, Rose amesaidiwa sana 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 na huyu mkaka na kufikia hatua ya kumpenda kabisa kutoka moyoni mwake, na ameliongea hilo wazi mbele za watu. Basi naomba ni moja kwa moja nikusindikize na hiyo video andapo utakuwa unaiangalia mwanzo mwisho, alafu baada ya hapo, kama ni mpenzi wa Planta Media usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyokupo chini ya video hii, na kisha utabonyeza kalama ka kengele katakotokea, na hapo utakuwa umejiunga na sisi, na kila habari itaporushwa tu haraka zaidi utakuwa umeinyaka. Na pia usisahau kucomment hapo chini katika comment section box kumzungumzia Rose Muhando, unampa ushauri gani kwa hatua alikopo nayo sasa, na pia nisisahau kusisitizia wewe kumuombea na kumtakia mema zaidi na zaidi. Basi fuatilia video inayokuja.
Usianze kusema kapewa gari sina mwanamke fulani, hey, kahongwa, kafanye kama kuhongwa na sisi kahongwe na wewe. Na mpaka najaribu kuimba Kikamba, ni upendo wangu kwa huyu.
Ananipenda sana mama.
Nampenda sana.
Asante mama.
Uwe mbingu zisikie na ardhi iseme amina, kwamba ninampenda sana.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification.